La mama, mama la babu, tafadhali mama mwenye nyumba, karibu ufanye utambulisho tena, uje kwa madaha na kwa maringo, ishara ya kwamba mapinduzi karibu. Twende.
Asante sana MC wangu, nakushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki. Ninawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru sana kwa wageni wote waalikwa mliohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu awajalieni. Hii yote ni ishara ya upendo, mnaonyesha kama Japhet mnampenda kiasi gani. Tunamshukuru Japhet, Mwenyezi Mungu amjalie, ameweza kutusaidia mambo madogo na mambo makubwa, shida ndogo na shida kubwa. Japhet ameweza kusaidia kwa muda wa miaka 8. Vigelegele kwa Japhet. Awali ya yote, napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunasema karibu. Mheshimiwa wa kina mama, mtetezi wa wanyonge, Mheshimiwa Mgeni Kakorwa. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Kipampa, Mheshimiwa Jinwai, karibu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Mlekwa, mwenyekiti wa wenye viti, naomba awakaribishe wenye viti wenzake. Huu muda ni wa kwako. Naomba uwakaribishe kwanza kabla tuendelee na ratiba nyingine.
CCM oye! Asante sana. Kwanza mkutano huu na ukiuangalia unaweza kupata kiwewe, kwa sababu ni mkutano wa kweli kweli. Mwenyekiti wa mtaa kukusanya watu kama hawa sio mchezo. Hongera sana. Mimi ndugu zangu, kwa jina naitwa Mlekwa Mfamao Kigeni, ni mwenyekiti wa wenyeviti halmashauri ya Kigoma mjini. Walinichagua mimi ndio mwenyekiti wao, naongoza wenyeviti 68. Lakini kwa bahati wananchi hao wakina mama wakaamua hapana, wakanipa nafasi. Hivi sasa ni diwani wa kata ya Kasingirima. Wenyeviti waliohudhuria leo, yuko mwenyekiti wetu ambaye nataka kumwachia nafasi ya wenyeviti, ambaye ndugu yangu Sabirwa. Tunaye dhahiri hapa Sabirwa.
CCM safi! Rutale safi! Wataweza kupambana na sisi? Wataweza kupambana na sisi? Ndugu zangu wa Rutale, mimi na neno hili, chama chetu Chama cha Mapinduzi ni chama chenye kufuata demokrasi na maendeleo. Kama tutapita, tunaungana wenye viti yao, baba yao ni Sabirwa, mtoto wao ni Japhet, kijana wao ni Jini One. Tumeamua kukiwa na shughuli Rutale, kukiwa na shughuli Kipampa, kama ni vitenge ni vitatu, wote tunaenda, au sio? Kwa sababu CCM oye! Nilianzisha kila shughuli tunaenda, natoa kitenge na wakubali wadogo zangu walipata nendo zangu. Uongo sio kweli? Sabirwa ajaja Rutale, Hayo ni mambo ya CCM tukiongozwa na mwenyekiti wetu na katibu wetu mwenezi.
Japhet ametufanyia mambo makubwa tena mazuri. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi wakina mama. Sijaona wakina mama, sijaona. Sijaona namna ile, namna ile. Kama mnajua Japhet anarudi tena nasema mwe. Kama mnajua Japhet anarudi tena nasema mwe. Okay. Sasa hata nimlete Peter namba 2 kwa ajili ya burudani maalum kabisa ama wimbo maalum baada ya utambulisho. Aja ya kipe kikundi moto kabisa. Live band, bendi moto tafadhali. Studio walete bendi moto.
Migogoro ya ardhi uliitatua babae, hatukuwa na tasafu ulituletea, kesi za polisi ulizitatua, hata zimefika mbali ulizirejesha. Mungu awe nawe, Mungu awe nawe.
Kuzuia watu wa uhamiaji kuingia mtaani kwako bila ruhusa yako, kwa ajili ya kutetea watu wa mtaani kwako, kwa kesi za uhamiaji ili kufanya uende kwa naibu waziri.
Rutale misako imepungua sana kwa jitihada zake kuchangisha madawati ya shule ya Rutale.
Hey, serikali ya mtaa ikishirikiana na wananchi kwa michango ya 3,000 3,000 pamoja na chanzo cha mto wa Rutale walisimamia madarasa ya shule ya msingi Rutale yakaisha.
Wapi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ngenda Kirumbe, Geni Kakolwa, Jafeti Peter, Yusufu Mtika. Ushindi ni lazima, Mungu abariki. Aha, aha, isebole, aha, isebole, aha, isebole, aha, isebole.
Mungu wetu
Sana kwa kuhudhuria mkutano huu muhimu sana. Lakini pia nawashukuru kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika uongozi wangu. Kusimama hapa mbele yenu haimaanishi kwamba mimi nina akili nyingi, la hasha, bali ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaongoza mtaa huu kwa hekima na busara zenu ninyi wananchi na wazee wangu mlioko mahali hapa. Hivyo naendelea kuwaomba ushirikiano wenu na kuendelea kuombeana ili mtaa wetu ukae vizuri. Leo ninawaombeni na wageni waalikwa muweze kunisaidia kuchangia madawati ya shule ya msingi Rutale ili watoto wetu wasiendelee kukaa chini, kwa sababu inafedhehesha sana, na hii inasababisha watoto wetu kutokufaulu vizuri kwa sababu wanakaa chini. Niombe mnisaidie sana, ndugu mstahiki meya, Mheshimiwa diwani na waheshimiwa wageni mlioko mahali hapa, karibuni sana kwa ajili ya kuchangia madawati ya shule ya msingi Rutale. Mheshimiwa afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma mjini, nakushukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu muhimu. Nimesikia vizuri kwa kuwa nimekualika ukafika hapa mtaa wa Rutale kuhudhuria mkutano wa wananchi. Hapa mtaa wa Rutale kuna changamoto naona inasumbua wananchi wangu. Asilimia kubwa ya wakazi hapa Rutale makazi ni mapya. Kwa kiuhalisia sisi wote tulioko mahali hapa asilimia 90 tumetoka vijijini. Tumefika hapa Viswahili vyetu bado havijakaa vizuri. Lakini hii vijana wako wamegeuza ndio sehemu ya kukamata watu kwamba ni wakimbizi, jambo ambalo sio sawa. Kuna mtu amesoma shule ya msingi Kagunga, kuna mwingine kamaliza shule ya msingi Manyovu na Kasulu na maeneo mbalimbali. Lakini watu hao ambao wanamaliza darasa la saba wanaongea Kilugha, wanaongea kimila, lakini wanapofika mjini Kiswahili hakiwezi kunyoka haraka haraka, eti tu kwa sababu haongei Kiswahili vizuri anakamatwa na kunyanyaswa kwamba wewe ni mkimbizi katika nchi yake. Hii sio sawa. Nikuombe sana mlitazame hili na wananchi waishi kwa amani, wasikae wanasumbuliwa sumbuliwa. Ninakushukuru kwa kuwa jambo la kuingia usiku hapa mtaani nilipolifuatilia kwenu, ninashukuru kwa kuwa hili lilikwisha, halipo tena. Niwapongeze sana, lakini na hili liangalieni, kwa sababu tunaposema lafudhi, hata Wasukuma nao hawajui Kiswahili vizuri, wanaongea lakini lugha yao bado inashika nafasi katika mazungumzo, lakini hawakamatwi kama wakimbizi. Kwa nini Kigoma? Kwa nini kwetu? Niombe muwe makini, kwa sababu wote tumezaliwa vijijini. Na baada ya kusema hayo, niombe sana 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 jambo hili mliangalie, muweze kuachana na mambo ambayo yanaweza yakaleta uvunjifu wa amani katika mtaa wetu. Niombe sana sasa kukukaribisha ili uje uzungumze na wananchi. Karibuni sana mheshimiwa. Asante sana.
Bodaboda mnasemaje hapo? Vijiweni mnasemaje tena? Wauza migawa mnasemaje